Tukimaliza kazi ya kusaidia Wakenya, ningetaka kuja retire nikae hapa na watu ya Shamata. Makosa nilifanya ni kuambia Ruto mambo yangu. Sitaambia mtu tena mambo yangu. Nilifanya makosa sana. So ni mtu ya wivu. Tulikuja naye hapa, hiyo video imechezwa. Nikamwambia rais, ningetaka unisaidie nipange mambo ya nyumbani. Mimi ni mtu ya Shamata, nataka niishi hapo. Hakuna barabara, hakuna stima, hakuna chochote, kuna maji na ni nyumbani. Na mimi ningetaka tu retire hapo. Na vile nilikusaidia na watu wetu ukakuwa rais, it's only fair hata wewe unisaidie nipange pange watu ya nyumbani, si ndio? So nikamleta hapa, akaniuliza shamba yako hapa ni kiasi gani? Nikamwambia naendelea kuongeza, imefika 163 acres, nataka ifike 200. 200. Okay. Nikamwambia sasa hapa hakuna barabara. So akasema we PS, saidia Riggy G hapo apange barabara ya huko kwao. So tukapanga barabara hivi vile itakuja ipitie ndani pesi, tukapanga vizuri. Akakuja hapa akatangaza. Nikamwambia stima tuko na shida. Kaita PS anaitwa Wachira, Alex Wachira. Panga na Riggy G mambo ya stima. Nikamwambia hapa tuko na shida ya shule hapa naitwa hii ya Lake Olbolsat. Hiyo akasema ngoja nitakwambia. Lakini mwenyewe nikapanga, nikatafuta Machogu. Machogu ni rafiki yangu sana, ndio niliona nikimtetea Kisii. Akanitengenezea 10 million ya kuja kujenga hiyo shule. Dispensary nikakuta hakuna, nikaita Badilisha. Nikamwambia hii dispensary utengeneze na ulete nurse. I hope inaendelea. Si inaendelea? So tukapanga panga maneno hapa. Tukipanga contractor akuje kwa site, anapanga asilipwe. Sasa contractor ananiambia sijalipwa, nitafanya barabara namna gani? Kakuwa ngumu. Nikamwambia hapa tumelemewa na pombe. Sio Shamata peke yake, Nyandarua, Murang'a, jamii yangu wanamalizwa na pombe ovyo. Nikubalie nimepigana na hii pombe. Akasema endelea. Nikapigana na pombe, iliisha haikuisha. Hii mtu hataki sisi mema. Alipoona watoto wamerudi nyumbani wameanza kuzaana. Akina mama hapa wako na kivulana wanatembea nge nge nge. Akaita ile mtu yake inaitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Anamwambia hii maneno ya pombe wachana naye. Imerudi haijarudi? Si ni mtu hataki sisi mema. So kumbe nikimwambia asaidie Shamata alikuwa anapanga vile atanifukuza kwa kazi. Na unajua hii mtu si mtu mzuri. Kunifukuza akatafuta mtu iko na jina yangu. Anaitwa Gachagua kama mimi ya hapa. Si mnamjua? Akapewa milioni 10. Fukuza Riggy G aende nyumbani. Makosa alisikia nimeandika vijana jeshi hapa. Si niliandika vijana? Si niliandika walimu? Si niliandika KFS? Sasa huyu Gachagua huyu mbunge hapa na mimi nilimsaidia, akatumia jina yangu kuchaguliwa. Ndio watu ya Shamata wasisaidike na watu ya Ndaragwa. Akapewa pesa na Kasongo atufukuze. Akaita huyu Faith Gitau. Huyu anasema ati ananyonyesha watu. Ndiko ndiraigua akiuga. Akamwambia hii mtu fukuza. Tangu nitoke nikwanyitanire. Kuna kazi ingine mmepata hapa? Hata moja. Polisi wameandikwa juzi nothing. Barabara ilisimama, stima ilisimama, everything. The Honorable Johana Ng'eno is my great friend, and he is my political ally and a confidant, and he has been very close to me for a very long time. In Kisumu, he called me before I was hounded out of office, and he told me what William Ruto is planning, and he was very disturbed. And he felt that by Ruto doing what he intended to do, he would destabilize his own government. And I was in Kisumu, he came to see me. And once Ruto learned that he was coming to me in Kisumu, He sent the National Intelligence Service to bug my room so that he can record the conversation between me and Johana Ng'eno. And we had a big discussion, and he told me what he was going through and the way he was being persecuted for fighting for the rights of the Kipsigis people. He told me that a plan had been hatched to remove me from office because I was also fighting for the interests of my community the way he was fighting for his community. And he told me he was opposed to it, and he felt the president would destabilize his own government, which has happened. And he said he would do whatever he needs to try to persuade him. And immediately the recording was taken to William Ruto. He was summoned, and he was thoroughly intimidated, and he was a very worried man. So when it came to the impeachment process, he came to see me and showed me messages that William Ruto had sent him, threatening him that if he doesn't impeach me, he would face dire consequences. And he was crying. He came at 2 a.m. in the morning. And I listened to him and I told him, the die is cast. Ruto has the numbers, he has bought everybody. Even if you don't sign that impeachment, it will change nothing. Instead of endangering you and your life and your family, just go ahead and sign. He signed with a lot of tears. The same happened to Mohammed Ali, the MP for Nyali. He was also thoroughly intimidated, and he shared me with the messages Ruto was sending them from the United States. Since then, I've been talking to Ng'eno, and he has been under a lot of siege from Kipchumba Murkomen and Aaron Cheruiyot, trying to suppress his ambition to be the leader of the Kipsigis community. As late as last Sunday, we talked with Ng'eno, and I told him I'll go through Bomet, and he did encourage me to go through Bomet. After I went to Bomet, I was well received. He called to thank me for articulating the challenges facing the people of Kipsigis community. We don't want to say anything, but we want to call for thorough investigations so that the truth can be known. The Kipsigis people have had many challenges. Anytime a leader has emerged to lead the community, he has faced challenges. Kipkalya Kones also died in a helicopter crash and was a great leader of the Kipsigis community. Johana Ng'eno has died in a crash. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior, and the family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations, because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. Alternatively, if the president must keep Kipchumba Murkomen, who is responsible for creating violence in Kenya, the CS Kipchumba and PS Raymond Omollo are responsible for the violence that is going on in the country. They are the ones who are supposed to protect the people of Kenya, but they are the ones unleashing violence. You have seen international criminals who have been slapped with the sanctions by the United States have passports. These passports are being given by Kipchumba Murkomen, threatening the security of the country, the region, and the world. The RSF commanders are housed in Ruda, in a house guarded by the General Service Unit, and that is the work of Kipchumba Murkomen. The security of the country is under threat. The security of the region is under threat. And we are afraid that if Kipchumba Murkomen will be the CS Interior leading to the general election, he is going to create civil war in this country because he's the one responsible for violence. So if William Ruto cannot ask Kipchumba Murkomen to step aside, we ask that we get the Scotland Yard or the FBI to come and carry out independent investigations into the air crash that caused the demise of Johana Ng'eno. We want to send our condolences to his family and the people of Emurua Dikirr and the Kipsigis community and members of parliament. He was a great leader. He had great ideas. I have really lost a great friend, a confidant, a political soulmate, a man we shared many values and who had great ideas for this country.